Tunasema ya kwamba tunawanyima watoto hawa fursa ya kuweza kuendelea na shule, na huku tukizingatia kwamba katika bajeti ambayo imepita, sisi kama wabunge tumepigia kelele serikali kuweza kutoa pesa kwa ajili ya sanitary pads, kuhakikisha kwamba watoto wa shule wanakuwa na muda mzuri wa kuweza kuhudhuria masomo yao, swala ambalo serikali halijalisikiliza. Lakini pia tumetoa hoja ya kwamba kuwepo na elimu ya uzazi, sexual reproductive health education mashuleni, ili kuwawezesha watoto wetu wa kike kutambua miili yao, kutambua wakati gani si salama kuweza kushiriki vitendo vya ngono ili kuweza kuepusha na mimba. Lakini pia vile vile elimu hii watu wengi katika jamii yetu wanaichukulia kwamba inawezekana ndio ikawa ni kichocheo cha watoto wetu kuweza kwenda mbele na kufanya haya mambo, lakini si kweli. Mimi ni mtu ambaye ni kati ya wanufaika ambaye nimepata elimu hii ya uzazi tangu nikiwa darasa la 5. Na hii imenisaidia katika masomo yangu kuweza kumudu na kuendelea na kuangalia kwamba ninachokihitaji zaidi ni elimu kuliko haya mambo mengine ambayo unaweza kuyafanya katika wakati mwafaka, katika muda mwafaka. Lakini katika ukiangalia katika hii guidelines ambayo imetolewa tena serikali yenyewe inaongelea ni namna gani watoto wetu wa kike wanaweza kwenda kurudi shuleni baada ya kupata mimba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anasema kwamba watoto wa kike ambao wamebeba mimba wasiende shuleni, badala yake waende kwenye elimu ya ufundi. Ukienda VETA unaambia mtoto amemaliza form 4 ili kuingia VETA. Sasa watoto hawa ambao wamebeba mimba wataendaje VETA kama fursa ya kumaliza darasa la 7, kama fursa ya kumaliza form 4 hawatakuwa nayo? Kwa lugha nyingine unawaambia wasipate elimu ya ufundi ya VETA, wasipate elimu ya sekondari, wasipate elimu ya shule ya msingi. Lakini serikali yenyewe imeanzisha taasisi ya elimu ya watu wazima mwaka 1963 ambayo kina Kawawa ndio waliosoma elimu hiyo, lakini na director mwenyewe wa elimu ya taasisi ya watu wazima anachaguliwa na rais. Anachaguliwa na rais. Lakini tunasahau kwamba kupitia kipengele cha taasisi ya watu wazima watoto wetu ambao wamebeba mimba wanaweza wakapata elimu. Lakini vile vile kuna mwongozo katika swala zima la elimu ambalo linaongelea kwamba shule ya msingi ni lazima iwe na elimu ya awali kwa watoto wa kike, lazima iwe na madarasa ya MEMKWA na lazima iwe na elimu ya kawaida ya msingi. Na katika madarasa ya MEMKWA ndipo ambapo watoto ambao wamezidi umri, tunasema kwamba Tanzania mtoto anaanza darasa la kwanza akiwa na miaka 7. Kwa hiyo MEMKWA inatoa fursa kwa watoto wenye miaka 9 mpaka 13, 13 mpaka 18 kuweza kuingia darasani na kuweza kusoma na baadaye kuweza kufika hata mbele katika masomo yao. Kwa hiyo kuna fursa hizi ambazo zimeanzishwa kielimu, lakini leo Mheshimiwa Rais anasahau kwamba tuna MEMKWA, tuna taasisi ya elimu ya watu wazima ambao watoto wetu wanaweza wakapata elimu katika maeneo hayo. Kwa hiyo kama serikali, kama Mheshimiwa Rais anataki watoto hawa wachanganyikane na wale wengine ambao hawajazaa, ni kwamba zipo fursa katika serikali hii hii ambao watoto hawa wanaweza kupata elimu. Na hata katika hii guideline ambayo imetolewa na serikali inaonesha kwamba kama mtoto anaweza kaamua kurudi shuleni kwa njia ya kawaida, ama anaweza kwenda kuamua kusoma katika non-informal education, kwa maana ya kwenda kuanzia kwenye MEMKWA kwenda taasisi ya elimu ya watu wazima na baadaye kwenda katika hivi vyuo vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunazungumza katika kama tunataka kuweza kuondokana na swala zima la umaskini ndani ya nchi hii, wanawake ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanashiriki kikamilifu kuujenga uchumi wa Tanzania. Na ili mwanamke aweze kushiriki kikamilifu, ili watoto wetu wa kike wapate fursa kama sisi tulizopata, ni lazima pia serikali iweze kutengeneza mazingira bora ya wao kupata elimu. Watoto wetu wa kike wanabakwa. Leo mmeusikia bungeni mbunge akizungumza kwamba watoto wako kwenye hatari ya kubakwa Ngara kwa sababu wanatembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Sasa mtoto ambaye amebakwa akaenda kutafuta maji, naye unataka kumnyima fursa ya elimu. Hakutaka. Kwake hakufanya ngono kama starehe. Amefanya ngono kwa kulazimishwa. Tuna watoto kwenye jamii zetu, katika familia, katika mila zetu, ambapo watu wanaamini ili watu waondokane na mashetani, watu waondokane na balaa katika jamii zao, wafanye ngono na watu wazima, watoto wadogo katika familia. Katika hilo linalofanyika, Mtoto wa kike anabeba mimba. Kwa hiyo serikali yetu lazima iangalie sehemu kubwa namna gani, vipi inaweza kuwasaidia watoto ambao wako katika mazingira magumu, watoto ambao wako kwenye hatari ya kubeba mimba, si kwa wao kupenda, lakini kutokana na mazingira hayo, ili waweze kupatiwa fursa ya elimu. Lakini pia vile vile wale wengine ambao tunasema wamependa wenyewe kwenda kubeba mimba, wengi wao si kweli. Wengi wao watu wametumia udhaifu uliopo kwa serikali kutoelimisha, kutofanya madarasa maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Na mimi katika mchango wangu kwenye elimu, kwenye Wizara ya Elimu, nimesema kwamba hizi shule ziwe na counselors, ziwe na walimu wa kike ambao watawajibika kuzungumza na watoto wetu wa kike kuhakikisha kwamba wanatambua miili yao, lakini pia vile vile kuweza kuwaonesha fursa zilizoko za kimaisha kama wataweza kujitunza wao wenyewe ili waweze kusoma na hatimaye kuweza kupata elimu. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba uzinzi si mzuri kwa watoto wetu. Kufanya mapenzi katika umri mdogo si swala jema, ni swala baya ambalo liko kinyume na maandiko, ni swala ambalo si sawa katika jamii zetu. Lakini kama watu wazima na akili zetu tunawashawishika, tunazifanya hizo dhambi, then watoto ambao ni wadogo ambao hawana hii elimu, basi wao wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kushawishika na kuingia katika haya matatizo. Kwa hiyo tusiwape hukumu ya moja kwa moja kuwafanya maisha yao yawe mabaya. Badala yake sasa serikali iweze kutengeneza mazingira bora ya kuwawezesha wale watoto ambao wamepata ujauzito waweze kupata elimu. Na fursa zipo kisheria kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, fursa zipo kupitia MEMKWA, na pia fursa zipo hata katika shule za kawaida kama serikali itaweza kuizingatia hii ripoti yake maalum ili kuweza kuhakikishia watoto wetu wa kike elimu ili kina Upendo wengine wapatikane ndani ya bunge. Na mimi nina cases za watu ambao nimesoma nao shuleni, mabinti ambao walibeba mimba wakiwa shuleni, leo ni wanasheria wa serikali, wengine ni madaktari. Kwa hiyo kubeba mimba ni swala la dakika moja, ni kosa la dakika moja. Tusiwahukumu watoto wetu kwa vitu vingine ambavyo kama wazazi, kama jamii hatujachukua jukumu la kwanza la kuwaelimisha ili wasiingie katika matatizo hayo. Vikao vya bunge vitakuja vingine, tumepata hii likizo ya muda mfupi, tutaleta tena hiyo hoja bungeni. Ikishindikana hata mahakamani pia na yenyewe ni sehemu ya namna ya kuwapatia watoto wetu, kuwatafutia watoto wetu wa kike haki yao ya msingi ya kuweza kupata elimu ambayo pia itatusaidia hata Watanzania wenyewe kupunguza umaskini na kuweza hao kina mama kuweza kuwasimamia watoto wao na kuhakikisha kwamba wanakuwa na wenyewe pia wanapata fursa pia vile vile ya kielimu katika jamii zao.